Uhali gani mwanamichezo, na wewe unanitazama na kufuatilia kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon Super Diego, kwa mara nyingine tena moja kwa moja kutoka Sudan ilipo kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, walio na michezo ya kimataifa ya kirafiki kujiandaa na michuano ya kimataifa iliyo mbele yao, na tayari wamemalizana na mchezo wa kwanza dhidi ya Asante Kotoko wenyeji kutoka Ghana. Mbeleni wanakabiliwa na mchezo dhidi ya Al Hilal Sports Club kutoka hapa hapa Sudani. Tuko na Nyanda, tuko na golikipa ambaye aliweza kusimama langoni kwenye milingoti mitatu mchezo wa awali wa kimataifa dhidi ya Asante Kotoko na kuweza kuisaidia timu kuweza kupata ushindi wa goli za kutosha. Tuko naye ALLY SALIM. Uhali gani kiongozi?
Salama.
Kwema?
Amani kabisa.
Sudani ikoje? Wana Simba wanatamani kufahamu kikosi chao kimefika hapa, wanaendeleaje, wako kwa hali gani, na pengine tangu mfike hapa Sudani ni kipi hasa ambacho mmekutana nacho kipya?
Sudani iko freshi, Sudani iko vizuri. Tuna yani tuseme sehemu tulipo kuna utulivu tu kabisa, yani hakuna pressure yote, hakuna yani kuko poa kwa kifupi.
Na hali ya wachezaji ndani ya kambi pengine ikoje?
Hali ya wachezaji kama unavyoona, kila mtu saizi kwa room kwake kapumzika, tunasubiri muda ukifika tufanye ratiba zingine zinazoendelea, lakini hali ya wachezaji utulivu mkubwa sana upo katika kambi yetu.
Naam, pengine unazungumziaje sasa hizi mechi za kirafiki za kimataifa zilizo mbele yenu ambazo tayari mmekutana nazo, mmecheza dhidi ya Asante Kotoko, binafsi unaizungumziaje performance yako kwenye mchezo ule?
Kwanza hizi mechi ni nzuri sababu sio wengine tangu msimu uanze hatujapata nafasi ya kucheza, lakini kutokea kwa hizi mechi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tumepata nafasi ya kucheza, na mechi nyingine zinazokuja tukipata nafasi inshallah tutacheza, tutafanya vizuri, tutamuonyesha mwalimu kile tulichokuwa nacho ili tuweze kupata nafasi zaidi na zaidi na zaidi. Kuhusu mchezo wa juzi, kuelezea mchezo wa Kotoko, mchezo ulikuwa mzuri, tumecheza vizuri, kikubwa zaidi Mungu katujalia tumepata ushindi na ndio lengo tuliloingia nalo.
Na pengine kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal ambao ndio wenyeji hapa, ndio wenye hizi mechi wenyewe, pengine kama wachezaji maandalizi yakoje kwenda kuwavaa Al Hilal? Wana Simba wa Tanzania walio wengi wana michezo wanatamani kufahamu ni kipi hasa ambacho timu yao inapitia hivi sasa kwenda kuwavaa Al Hilal.
Kwanza maandalizi yako vizuri, maandalizi yako vizuri kiakili, kitimamu ya mwili, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tuatoe wasiwasi tu, shabiki wa Simba, shabiki wa mpira wa miguu, tuko vizuri na tumejiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa vizuri kwa kabili Hilali. Japo kwa wao wako nyumbani, lakini sisi pia tuseme hatuko ugenini kama wanavyodhani. Yes. Kwa hiyo tutaingia kwenye mechi tukiwa na ari na nguvu kubwa sana ya kutafuta ushindi.
Na mko na kocha mpya kwa hivi sasa, kocha ambaye mmeanza naye msimu, pengine kama wachezaji ambao mmekuwa hapo kwenye kikosi kwa muda mrefu, mnapokeaje mbinu mpya za mwalimu? Mwalimu kwa namna ambavyo anakuja na mipango mikakati yake mipya, kama wachezaji imekuwa ni ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kuweza kuadapt? Mapokeo yenu yakoje kwa mbinu za mwalimu?
Kwanza hakuna kitu kigumu, hakuna kitu kigumu. Mwalimu anachokitoa ndio tunachokipokea na tunafanya vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo hakuna kitu kigumu. Yes.
Na tukirejea kwenye ligi ya ndani kwa maana ya NBC Premier League, upo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba haikumaliza na mwendo mzuri msimu uliomalizika. Kama wachezaji, ni kipi hasa ambacho huwa mnaambiana ndani ya timu kuhakikisha kwamba mnaenda kusimama tena upya kwa ajili ya furaha ya wanamichezo, furaha ya wapenzi wa Simba Sports Club?
Msimu uliopita tuliteleza. Yes, msimu uliopita tuliteleza, lakini umeshapita. Tumeshaachana nao, tunaangalia huu msimu uliokuwepo sasa hivi. Nadhani mpaka sasa hivi msimamo unaonekana. Unaonekana na moto tuliokuwa nao unaonekana. Wachezaji tupo wengi kwenye timu yetu na kila mtu Anajituma kadri ya uwezo wake kumuonyesha mwalimu kile alichokuwa nacho ili afanyeje apate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kujituma kwetu, kuonyesha kila kitu kwetu, kujitoa, na ndo chachu ya kuisaidia timu yetu kufikia malengo tuliyojiwekea.
Naam, ushindani wa namba ndani ya Simba unaozungumziaje? Nafasi ya ulinda lango kwa maana ya goalkeeping, tunashuhudia kuna Tanzania One Aishi Salum Manula, kuna Beno Kakolanya Mwaisa, upo ALLY SALIM, yuko Feruzi. Ushindani wa namba unauzungumziaje na nafasi yako ndani ya timu unaionaje na unaizungumziaje?
Ushindani wa namba upo mkubwa sana sana tena, yes, upo mkubwa sana, ila kila mmoja anapambana, lakini mapambano yetu ni ya kushirikiana. Shaona, tunapambana kwa kushirikiana, kwa kuelekezana mtu anapokosea, hata tukiwa labda kwenye mazoezi, mwenzetu akifanya kitu cha tofauti, anaambia bana, hapa ni hivi ni hivi ni hivi. Yes, tunasikilizana, tunaambiana, sababu wote tunapambana ndio, lakini wote nini, lengo letu ni moja, wote kupata nafasi ya kucheza, kuisaidia timu kutimiza malengo yake. Kwa hiyo tuna ushindani upo, lakini yote kwa yote, wote tunatafuta kitu kimoja. Yes, kutimiza malengo ya timu, basi hakuna kingine.
Naam, kwenye nafasi unaocheza ni mchezaji yupi ambaye huwa unamhusudu kwelikweli, ukimtazama unaona siku natamani uje ufike pale alipo yeye?
Mi kwa sasa hivi kwa ndani natamani kufika kiwango alichofikia Aishi Manula. Yes, natamani kufikia hapo, na nikifika hapo nitatamani kwenda mbele zaidi. Yes.
Kwa nini Aishi? Aishi pengine ana picha gani? Sisi tunaitazama picha tofauti nje tunaotazama mpira. Wewe unaishi na Aishi, unafanya naye mazoezi, upo naye training ground. Aishi ni golikipa wa namna gani? Utueleze, utupe picha wana michezo. Aishi ana kipi cha tofauti na magolikipa wengine?
Aishi ni mtu ambaye kwanza mtu ukiwa naye yani unatamani muda wote huo unafanya naye kazi, sababu ukifanya naye kazi labda kwenye mazoezi, unapokosea anakuelekeza, bana mdogo wangu, kuna hapo ni hivi ni hivi ni hivi, umeshaona eh? Yes. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye unatamani ufanye naye kazi muda wote, hata kama yeye ikiwa anacheza unatamani mtu kumwangalia, kuchukua vile vile vizuri vyake, umeshaona eh? Yani unamwangalia unapata vitu vingi, umeshaona, sababu yani yuko vizuri na kama ulivyosema hapo, tuko wanne, kuna Tanzania wani, kwa hiyo yeye ndo Tanzania wani na hakuna mtu anayepinga hilo, kwa sababu uwezo wake unajionyesha kwenye klabu yetu, kwenye timu ya taifa. Yes, ni hivyo. Kwa hiyo nadhani watu wengi wanatamani wafike zile level zake yeye, umeshaona, japo kwa wengi hawezi kusema, lakini sio ajabu mtu kuwa na sehemu moja alafu kusema kwamba anataka ufike zile level zake, umeshaona, kishafika pale na zaidi. Yes.
Naam. Simba wamepita makocha wengi kwenye nafasi ya walinda lango. Ni kocha yupi ambaye bado amebaki kichwani kwamba hakika huyu nilipita kwenye mikono salama ya kwake na amenifanya na mimi niwe na mikono salama?
Hakuna kocha ambaye nitajutia kukutana naye. Makocha wote niliokutana nao, wote nimefanya nao kazi nao vizuri, wote wamenikubali na wote yani nimepata kitu kwao. Hakuna ambaye labda aliondoka nikasema bora kaondoka sijui hivi na hivi. Hakuna. Wote wanaondoka tunajutia kwa nini kaondoka, sababu wote tulikuwa tunaishi nao vizuri, tunafanya nao kazi nao vizuri kabisa, ni hakuna longolongo yoyote, hakuna matatizo yoyote. Kwa hiyo makocha wote waliopita ni wazuri na hata alokuwepo naye pia ni mzuri zaidi. Kwa hiyo yani hakuna kocha ambaye labda tutajutia labda kuja kwake au vipi au vipi. Yes, ila tunajutia kuondoka kwao.
Naam. Mimi naomba ALLY SALIM, tunaongea na wanamichezo, tunaongea na mashabiki wa soka, tunaongea na wadau, sana sana tunaongea na wanasimba ambao wanakutazama na wanajivunia wewe kukuona ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Naomba utueleze Jezi ya Simba, jezi ya wekundu wa Msimbazi unaipa thamani kiasi gani? Na kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal shauku yako ni ipi haswa, ikiwa ni mchezo mwingine tena ukiwa na nafasi ya kucheza mechi ya kimataifa?
Yes. Mchezo wa Al Hilal, malengo yangu ya kwanza, nikipata nafasi, lengo langu la kwanza ni kuisaidia timu kupata ushindi. Na pia kwanza, yani nitajitahidi kadri itakavyokuwa nipate clean sheet, kutoruhusu goli. Yes. Hiyo ndo lengo langu. Yani hilo ndo shauku langu kubwa.
Naam, huyo ni Ally Salim, tumeweza kuzungumza naye mengi sana sana ni kuhusiana na kambi ya Simba hapa nchini Sudan ndani ya Khartoum wakiwa na michezo ya kimataifa ya kirafiki. Ali, naomba uongee na mashabiki wa soka wana Simba, ueleze ni kipi hasa ambacho unaweza ukakiongea kwao kama ahadi kuelekea msimu huu ambao tayari tumeuanza wa michuano ya kimataifa na ligi kuu soka Tanzania bara.
Ninachoweza kuambia kwamba watusapoti na sisi kwa jitihada zetu, kwa uwezo wetu tuliokuwa nao, kwa ushirikiano wetu, tunaamini sote kwa pamoja hatuwezi kuangusha. Tutatimiza malengo ya klabu kama tulivyowekewa, kama tulivyojiwekea. Inshallah Mungu akijalia, hakuna kitakachoharibika, kila kitu kitakaa sawa.
Na mimi ni kushukuru sana, nilikuwa na Ally Salim Nyanda, golikipa wa mpira ndani ya Sudan, wakiwa Simba wameweka kambi yao hapa. Natumai utakuwa umeenjoy mahojiano haya, muda wako utakuwa umeutendea haki kabisa kuwa hisia kuonana na Nyanda, kufanya mahojiano, kutazama mahojiano haya pamoja na Nyanda la mpira.
Wameenjoy.
Super Diego Nixon Bon kwa mara nyingine tena, nyuma ya kamera amesimama Bruno Kalolela kutoka Sudan. Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu. Shukran.